Shukuru Mungu kwa ajili ya leo, ni siku yetu ya pili. Ninaamini siku ya jana mlibarikiwa sana. Tutajifunza zaidi kuhusiana na sadaka, na nitakufundisha mtu kama mtu anapoamua yeye mwenyewe kutoa sadaka, lakini Mungu anapoamua mtu aweze kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hivyo vitu vinakuwa ni tofauti. Nisomee kitabu cha Mwanzo mstari wa mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka 22.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22. Neno la Mungu linasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Rudie tena mstari ule, mlango mstari wa 20 na 22, rudie tena.
Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Jina la Bwana libarikiwe. Nuhu akiwa ni mwenye haki, Mungu alimueleza Nuhu ili aweze kujenga safina. Akaijenga ile safina, alafu wakaingia kwenye ile safina, na akamwambia aingie na wanyama wawili wawili na ndege wawili wawili. Wakaingia kwenye ile safina, wakakaa huko. Gharika ilivyokwisha, Nuhu akatoka kwenye ile safina. Sasa mstari wa 22 unasema hivi: baada ya Nuhu kutoka kwenye ile safina, Biblia inasema mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Tunajifunza kwa habari ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nuhu anatoka kwenye safina, alikuwa na wanyama wachache sana. Kwa mfano, ng'ombe alikuwa nao wawili, ndio maana akaingia nao kwenye safina. Kondoo alikuwa nao wawili. Kwa alivyotoka kwenye safina, kitu alichokifanya, Biblia inasema hivi, akatwaa kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi. Manake aliye safi ni wale wanaoliwa na mwanadamu. Akawachukua wale wanyama akawaweka kwenye madhabahu, alafu akaitoa sadaka wale wanyama. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake Nuhu kutoa wale wanyama, aliwatoa wanyama ambao alikuwa anawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndo wanyama hao hao uliowaingiza kwenye ile safina. Yamkini angewatoa wanyama ambao sio wanyama safi, kama simba, kama tembo, lakini akawatoa wale wanyama ambao anajua ataishi nao, anajua atawala nyama, akawatoa hao wanyama. Kwa ukimwangalia Nuhu utaangalia kwamba kuna ishu ya juhudi. Unakumbuka jana eh? Kitu cha kwanza alikuwa na imani, lakini kitu cha pili alikuwa na hiyo juhudi, ikamwezesha kuchagua wanyama ambao ni wanyama ambao ni safi, na akaamua kuwatoa sadaka. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu mwanzo, tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Soma mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Kumbe kuna wakati Bwana anaweza akasikia harufu lakini hiyo harufu isimridhishe. Kumbe watu wote tunaweza kuja kutoa sadaka. Bwana akasikia harufu, wote akasikia harufu. Lakini katikati ya hao wote kuna watu ambao hiyo sadaka yao harufu yake itamridhisha, na kuna watu ambao harufu yake haitamridhisha. Tunaenda pamoja? Kwa nini kuna watu ambao harufu yake inamridhisha Mungu na kwa nini kuna watu wengine harufu yao haimridhishi Mungu? Inawezekana una imani lakini huna juhudi. Nuhu alihakikisha anatoa wanyama walio safi. Though alikuwa anawahitaji sana, alikuwa anamhitaji ng'ombe sana ili amzalishie, alikuwa anamhitaji kondoo sana ili amzalishie, lakini Nuhu akaamua kuwatoa wanyama walio safi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapinga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Nilikuwa nashangaa sana. Biblia inasema Mungu akasema moyoni. Nani alifahamu moyoni mwa Mungu? Mungu hajaongea kwa sauti. Mungu akasema moyoni. Nani aliyejaribu kujua mawazo yaliyoko moyoni mwa Mungu? Huyo ni Musa. Musa ndo aliandika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nikifika mbinguni napenda sana kumuona Musa. Maana alikuwa na uwezo paka wa kujua mawazo yaliyoko moyoni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka aliyoitoa Noa, Mungu akasema sitailaani nchi. Sio sitailaani nyumba yako, sitailaani nchi. Kwa kumbe kuna uwezekano wa mtu ukapeleka sadaka ikawa haijaishia tu kwenye nyumba yako, ikawa imekuja kwenye level ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22. Mungu anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa skazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa sadaka ambao alitoa Nuhu, Ndio maana mpaka leo tunaweza kupanda mahindi na tukavuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ya mtu mmoja, na ni sadaka ambayo aliitoa toka moyoni mwake, wala hakuambiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sadaka iliyodili na yeye mwenyewe, lakini ikadili na nchi. Kumbe unaweza kutoa sadaka na hiyo sadaka ikadili na wewe. Kumbe unaweza kutoa sadaka na hiyo sadaka ikadili na nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi najua kabisa Nuhu hata alipokuwa kule ndani alikuwa anaomba, lakini ilipofika kipindi akaamua kutoa sadaka, ndipo Mungu akasikia, ndipo akazungumza. Kuna wakati mwingine Mungu huwa hazungumzi kwa sababu hatujaweza kutoa sadaka impendezayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naona baadhi ya watu, mtu mmoja akaja ofisini akajaribu kunielezea misunderstanding anazokutana nazo kuhusiana na bosi wake. So nikasikiliza, na siku zote mara nyingi huwa napenda kumeditate ili niweze kujua naweza kumsaidiaje, lakini sikupata majibu yoyote. Nikamwombea. Nilipomwombea akatoka nje, nikaendelea na mtu mwingine. Nilikuwa naendelea na mtu mwingine, huyo mtu mwingine alipotoka, Tina akaja na sadaka, akaniambia huyo dada alisahau kutoa sadaka yake, akanipa ile sadaka. Nikachukua nikamshukuru Mungu. Wakati namshukuru Mungu, Mungu akafunua changamoto alionayo yeye na bosi wake. Nikabidi nimuite yule dada. Nikamwambia, uliponipa sadaka macho yangu yakafunguka, nikajua changamoto ulionayo na bosi wako. Nikamweleza ni hichi na hichi na hichi na hichi. Alafu nikamwombea. Wakati namuombea mapepo yakafumuka. Kumbuka, mapepo hayakufumuka kabla sijamuombea. Mapepo hayakufumuka wakati namuombea mara ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Manake ni nini? Manake alipokuwa anaingia kwangu na kutoka, nguvu za giza zilishamsaulisha kwamba anatakiwa kutoa sadaka.
Alipokumbuka akatoa ile sadaka, macho yangu akafunguka. Sio macho yalifunguka kwa sababu napenda sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio macho yalifunguka kwa sababu napenda sadaka, hapana. Kuna wengine hawataki sadaka lakini macho yanafunguka. Anaokuwa na uwezo wa kufungua macho ni nani? Ni Mungu. Kwa mimi nilijifunza kitu kikubwa sana. Nikajua kumbe alivyoingia ndani, nguvu za giza zilimsaulisha sadaka, akatoka mpaka nje. Kuna maombi mengi hayajibiwi kwa sababu hatutoi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa sana hapo. Mungu akaona, akasikia harufu ya kumridhisha. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisomee kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi.
Nisikilize kwanza. Mwanzoni Nuhu alitoa sadaka kwa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kwenye demanded offering. Kitu ambacho Mungu anataka umtolee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiri kwamba, na kuna walimu, kuna watumishi wasema siku zote unatoa sadaka kwa hiari, hawajakuwa kiroho. Inafika kipindi Mungu anakueleza kuna aina ya sadaka unayotakiwa kumtolea Mungu. Yaani Mungu anakuelezea kabisa aina fulani ya sadaka ambayo unataka kumtolea Mungu. Na mara nyingi sana watu ambao wamekuwa kiroho huwa wanajua. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee Kutoka.
Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitolie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingi vya kutiwa kwa ile naivera Na vya kile kifuko cha kifuani, nao na wanifanyie patakatifu, ili nipate kukaa kati yao.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma ule mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Tarudia mstari wa pili. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Anasema hivi, kila mtu moyo wake wampa kupenda, mtatwaa sadaka, mtatwaa kwake sadaka yangu. Kwa hiyo Musa akaenda kuambia wana wa Israeli, akamwambia sikilizeni, kuna sadaka ambayo Mungu anataka kuitoa kutoka kwenu. Ila sasa kila mtu sawa sawa na moyo wake utakavyopenda ndivyo utakavyoitoa hiyo sadaka. Maanake kashaweka kwenye makundi mangapi? Kuna kundi la kwanza ambalo moyo wake haupendi, na kuna kundi jingine ambalo moyo wake unapenda. Hata hapa kanisani kuna watu wana makundi haya. Kuna watu wakishasikia sadaka sadaka ni kama anawashwa masikio. Kuna mtu mmoja nilizungumza naye, anasali Arusha, kwa kaja akaomba appointment. Sasa ananielezea habari za watumishi tofauti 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 tofauti. Nikamuuliza, unasali kanisa gani? Akaniambia kanisa nalosali. Nikamwambia, mbona unaeleza sana habari za watumishi? Alafu kila mtumishi kunielezea alikuwa anafundisha siku ya Jumapili, alikuwa anafundisha siku ya Jumapili. Imekuwaje hapo? Akaniambia kila kanisa nikienda huwa wanakuwa na tatizo la ujenzi. Kwa hiyo nahama lile kanisa, naenda kwenye kanisa jingine. Nikifika kwenye hilo kanisa jingine, naanza kusali tu, mara mchungaji anatangaza kwamba kuna issue ya ujenzi. Nahama hilo kanisa, naenda kanisa jingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hata hapo ulipokuja kuna ujenzi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna watu ambao hawapendi, kuna watu ambao wanapenda. Na Mungu akamweleza Musa, akamwambia mimi najua katika hili kundi ambalo lipo lazima kuna hayo makundi mawili. We nenda kawaambie. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba.
Dhahabu, fedha na shaba, zote hizo ni thamani. Kwa hiyo akamwambia nenda kwa kila mtu yule mwenye moyo wa kupenda, kamwambie dhahabu, shaba na fedha, hizo nazihitaji mimi. Tapata picha ndo kaja kwako. Unajua ukiwa unasoma lazima ujifikirie wewe. Na ndio maana Mungu alimwambia Musa, kuna watu hapa wenye moyo wa kupenda, nenda kawafate hao. Lakini kuna watu hapa hawana moyo. Ukienda kueleza kwamba dhahabu, fedha, kwa kitu cha kwanza ambacho Mungu alikimention ni kwa habari ya hiyo thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia sadaka utakayopokea mikononi mwao ni dhahabu, ni fedha na ni shaba. Zote hizo tatu ni thamani. Hajamwambia utapokea dhahabu kiwango fulani, ila nenda kwa kila mtu, pokea dhahabu, shaba, fedha. Leo hii mtumishi mimi nimekuja kwako nakwambia nisikilize. Mungu kaniambia utoe dhahabu. Sasa nisifike tu kwenye fedha, nakwambia utoe dhahabu, hiyo hereni yako hiyo, huo mkufu wako huo. Ukitoka hapo utaenda pembeni, unasema, nishajua hao wanatumia nguvu za giza. Jina la Bwana libarikiwe. Vyote ni vitu vya thamani. Na ni hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kama kuna vitu na vithamini sana kwenye maisha yako, Mungu ndo anavitaka kwanza hivyo vitu. Nakumbuka nilikuwa na gari yangu moja naipenda sana. So siku moja nimekaa wakati na nimesoma neno la Mungu na meditate, Mungu akaniletea vision. Akaniambia, unaliona hilo gari lako? Nikamwambia ndio. Akaniambia mpe mtu fulani. Na hilo gari ninalipenda sana sana. Alafu cha ajabu sasa, wakati bado napingana na ile sauti, nimekuja ofisini, yule mtu akanifuata. Akaniambia, yani najua kabisa. Akaniambia, yani nahitaji kuwa na gari, lakini hela sasa hivi sina. Nikamwambia, itabidi utafute hela kwa kweli. Akaniambia niombee Mungu anifungulie mlango. Ai! Nimwombee tena yeye. Nikamwombea. Kama Mungu akufungulie milango. Nakueleza kuhusu sadaka. Nikamwombea, akanipa sadaka, akatoka. Ndani yangu nikajua, yaani Mungu paka amleta huyo mtu paka ofisini mwangu. Siku moja nikamuita, nikamkabidhi kadi ya gari, nikamwambia hiyo gari nimekupa, ichukue. Ndani yangu moyo wangu ulikuwa unauma sana, kwa sababu ni gari ambalo limetoka tu na nilikuwa nalienjoy sana. Basi nikampatia hilo gari, akamshukuru Mungu sana.
Akiwa anamshukuru Mungu ndani yangu mimi. Naambia shukuru tu Mungu, lakini hujui. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa. Baada ya muda mchache tu, mwanangu mmoja akanicheki kwenye simu. Akaniambia, baba, nafikiri unahitaji hili gari kwa sababu hili gari sisi kwa tulitumii, wako nje ya nchi. Wakaniambia hilo gari nitakupatia wewe ili uweze kulitumia kwa hapo shughuli za hapo nyumbani. Kadi ya gari na kila kitu tutakuwa nayo wewe. Nikadhani anatania. Akafanya transfer zikaja paka hapa. Hilo gari ninalo paka leo, ndio ile Ford ninayo. Kitu ambacho Mungu alikijaribu, alikuwa ananijaribu moyo wangu. Kwa kuna vitu ambavyo unavipenda sana, kwenye vitu ambavyo unavipenda sana Mungu atakujaribia hapo. Mstari wa 3 anasema sadaka utakayopokea mikononi mwao ni dhahabu, fedha, shaba. Alafu anaendelea mstari wa 4 anasema na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mishita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka kwa ule uvumba wenye harufu nzuri. Mstari wa 7, na vito vya shohamu, vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa ndani yao. Kwa katika vitu vyote ambavyo Mungu kawaambia, kusudi kubwa la Mungu ni Mungu ili aje kuishi ndani yao, waweze kumtengenezea hilo hema la kukutania, ili Mungu atoke huko mbinguni aje kukaa kwenye hilo hema la kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati ambao Mungu huwa anakueleza kiwango cha sadaka utakachokitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja ndio nimemaliza chuo, nasali pale KKT, nikaota ndoto. Nikaota ndoto nimetoka kwenye nyumbani kwangu ambapo nilikuwa nakaa, nimeenda paka kanisani. Nimevaa kabisa nguo za kanisani. Alafu nimekaa mbele. Nimeshika na iPad yangu, namsubiri mchungaji aje. Sasa nikigeuka nyuma sioni mtu yoyote. Sasa najiuliza, hii ibada imekuwaje tena? Mbona ni siku ya Jumapili lakini sioni mtu yoyote? Wakati nimekaa nasubiria, ghafla nikaanza kusikia sauti inatoka madhabahuni. Na hiyo sauti imetoka madhabahuni ikaanza kusema, ikaniambia kitu kimoja, ikaniambia unatakiwa umpelekee mchungaji shilingi 500,000. Na by that time mimi nilikuwa sina hiyo 500,000, nilikuwa najitafuta.
Akasema unatakiwa kumpelekea mchungaji hiyo 500,000. Na hiyo sauti ikaniambia huyo mchungaji anakaa Skanska kwenye kanisa la mabati. Hiyo sauti ikasema, huyo mchungaji anaishi kwenye hilo kanisa la mabati. Yuko yeye na mke wake na wana mimba. Kwa ghafla nikashtuka, na nilivyoshtuka nikaona ndoto iko real sana. Iko real sana. Sasa nikawa najiuliza, hilo kanisa la mabati nitalipata wapi ndani ya Dar es Salaam? Na nikaangalia kwenye akaunti yangu nina 200,000 tu. Nikawa najiuliza, hilo kanisa la mabati nitalipata wapi hapa Dar es Salaam? Nikajaribu kuulizia ulizia Salasala ambapo nakaa, nikasema labda liko hapa Salasala, lakini sijaona. Naulizia mchungaji anakaa wapi, naelezewa mchungaji anapokaa. Nikakaa karibu mwezi mzima sikupata. Sasa siku moja nimeenda kwa mchungaji mmoja. Yeye alikuwa ni mchungaji toka tuko chuoni. Nimeenda kwa huyo mchungaji, tunapiga story. Ghafla akaja mchungaji mwingine. Tukapiga story kidogo afu akaondoka. Alivyoondoka yule mchungaji akapata shida sana, akasema yani utumishi una shida sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia yani huyu mchungaji anaishi kwenye kanisa la mabati, ana mke wake ambaye ni mjamzito. Maana yake kukiwa na ibada hawana nyumba. Wanasubiri mpaka ibada iishe ndo wanakaa kwenye hiyo nyumba yao. Nikaambia haina shida. Nikarudi nyumbani. Nikiangalia akaunti yangu ina 200,000 tu. Nikampigia Alpha simu. Nikamwambia Alpha, naomba unisaidie 300,000. Alpha alikuwa anafanya kazi. Mimi sina kazi. Akanisaidia 300,000. Nikachukua zikawa 500,000. Nikaenda kwa yule mchungaji. Nikamwambia yule mchungaji nataka kumpa sadaka yule mchungaji mwingine. Akaniambia ni kweli? Nikamwambia ndio ni kweli. Tukaenda kwa yule mchungaji. Tulivyoenda akafungua mlango. Yaani nilipata uchungu sana. Sana. Nikamwambia nimeleta hii sadaka. Nikampatia. Nikapiga magoti akaniombea. Nikarudi nyumbani. Sitasahau hii siku. Nilivyorudi nyumbani nikawa namshukuru tu Mungu.
Namshukuru Mungu. Usiku nikaota niko kwenye mlima, na unajua nikiwa nahubiri hivi ni kama ile picha inanirudia. Nikawa juu ya mlima, alafu pepo ukawa unanizunguka. Alafu Mungu akasema kitu kimoja. Akaniambia, wakati wowote kwenye kitu chochote chochote utakachokifanya kwenye utumishi wangu, chochote utakachokifanya kwenye utumishi wangu, nitaenda kukupatia. Akaniambia kitu chochote utakachokifanya kwenye utumishi wangu nitaenda kukupatia. Alafu ghafla nikaamka. Ndio maana hakuna kitu hata kimoja nikakifanya kwenye utumishi kikashindikana. Hakuna. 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 Kwa sababu ya agano la Mungu. Ndio maana kuna wakati Mungu huwa anazungumza, hiyo sauti inabidi uitii. Ni kweli kabisa nilikuwa na 200,000 tu kwenye account. Nilikuwa na 200,000 tu. Nilikuwa na 200,000 tu. Lakini nilikuwa najua kabisa kwenye ile ndoto Mungu kaniambia 500,000 nataka kuitoa. Sio 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Naelezea kuhusiana na sadaka. Ni sehemu ambapo Mungu kaniwekeza hiyo grace. Ninajua umuhimu wa kumtolea Mungu. Ninajua sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuingie pointi nyingine. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15.
Mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Nisomee kuanzia huo mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema hivi: Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa unaweza kuona hali aliyokuwa nayo Abraham. Alafu ghafla Mungu kamjia kwenye njozi. Anasema, Abraham, mimi ni ngao yako na ni thawabu yako kubwa sana. Hajajibu kitu ambacho aliambiwa na Bwana kwamba ni ngao yake na thawabu yake kubwa. Kitu alichokijibu anasema hivi, Abrahamu akasema, E Mungu, utanipa nini? Manake Abrahamu alikuwa na uchungu. Anasema, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Mimi kuwa ngao yako haina shida, mimi kuwa thawabu yako haina shida, lakini mbona sina mtoto? Maana lazima niwe na mrithi ambaye ni mtoto wangu. Maana tuna mtu anaitwa Eliezeri, ni Mdameski, ndo atakayerithi. Kwa kilikuwa kinamsumbua sana sana Abraham, sana sana. Nisomee mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, Huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Nisomee mstari wa 5.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamleta nje, maana yake alikuwa ndani, si ndio? Lakini hapo ni kwenye njozi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni ukazihesabu nyota. Hauwezi kuzihesabu nyota ikiwa ni mchana. Lazima nje kulikuwa ni usiku, si ndio? Kwa alipotoka nje akaangalia juu ili aweze kuzihesabu nyota. Kwa kipindi kile maisha ya Abrahamu yalikuwa ni kama usiku ulivyokuwa. Maana alikuwa na uchungu sana kwa sababu hana mtoto. Kwa alivyoambiwa toka nje aende kuhesabu nyota. Alafu kitu kingine ambacho Mungu alimwambia, mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema,
Nisomee wa 5 na wa 6.
mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiweza kuzihesabu, akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako ulivyo. Kwa akamwambia unaona huko nyota zilivyo, ukiweza kuzihesabu nyota ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Alafu mstari wa 6 anasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa na haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa habari ya mtoto likawa limetiki. Nisikize kwa makini. Mstari wa 7, Mungu akaendelea kumwambia. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka nchi ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Kwa mtoto hakuna shida. Kaangalia nyota, kazihesabu. Akaambia kama utaweza kuzihesabu hizo nyota ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Hana shida kwenye hilo eneo. Lakini kaja mstari wa 7 anasema hivi. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka nchi ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uweze kuirithi. Sasa kama nataka kujua nitairithije tena hiyo nchi? Ni sawa, swala la mtoto lilikuwa namba 1, lakini swala la nchi namba 2. Swala la mtoto tumetiki, wala hakuna shida. Lakini swala la nchi itakuwaje? Naomba nisomee Mwanzo 15 mstari wa 8 mpaka 17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8 hadi ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitaurithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwana na mwana-njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi ya mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Hiyo tu.
Mstari wa 8 unasema hivi, akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitaurithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na ua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Amemuuliza swali, nipataje kujua kwamba nitarithi? Kitu Mungu alichomwambia, akamwambia sadaka. Kuna uhusiano gani wa sadaka na kurithi nchi? Nilikuwa nafikiria atamwambia utapika kwenye mipaka fulani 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 ili uweze kuirithi nchi. Kitu anachomwambia, anasema hivi, akamwambia unipatie ndama wa miaka 3. Hiyo ndio kwa mara ya kwanza Mungu anatoa oda ya kupatiwa sadaka. Sadaka zote zilikuwa zinatolewa kwa hiari. Lakini hii kwa mara ya kwanza Mungu anamwambia Ibrahim, anasema akamwambia unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwananjiwa. Mstari wa 10 akasema hivi, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili viwili. Swali ambalo nataka tujiulize, alimwambia ampatie, ilikuwaje Ibrahimu awakate vipande viwili? Kwani hilo kaambiwa? Kaambiwa wewe leta sadaka, lete ndama, leta mwanakondoo, leta mbuzi, leta ua, leta njiwa. Vitu vingapi? Vitano. Lakini cha ajabu, Biblia inasema mstari wa 10, akampatia hao wote, Akawapasua vipande viwili. Huu ufunuo aliutoa wapi Ibrahim? Sasa nisikilize kwa makini. Kipindi kile cha kina Ibrahim ilikuwa mfalme mmoja anapoenda kupigana na mfalme mwingine. Kwa mfano, labda Tanzania inaenda kupigana na nchi ya Kenya. Tukifanikiwa kuishinda nchi ya Kenya, yule mfalme wa Kenya au yule rais wa Kenya atakuja na sadaka. Na hizo sadaka alizonazo ni ndama, ni kondoo, ni mbuzi, hua na njiwa. Alafu akisha kuja navyo yule rais wa Kenya mbele ya rais wetu, atachukua avikate vipande viwili viwili. Yule ndama amkate vipande viwili, kipande kimoja atakiweka hapo na kipande kingine atakiweka hapo. Yule mbuzi amkate vipande viwili, kipande kimoja kiweke hapo na kimoja hapo. Yule ndama amkate vipande viwili, kipande kimoja huku na kipande kimoja huku. Hapo katikati wanaweka njia. Yule hua na yule ndege wanakaa hawajapasuliwa. Unanielewa eh? Kwa hiyo sasa mfalme kama rais wa Tanzania atakaa kule mbele. Wakati hapa kuna hii njia, alafu kuna vipande vipande. Kuna kipande cha ndama kulia, kipande ndama kushoto. Hivyo hivyo mbuzi kulia na kushoto, kondoo kulia na kushoto. Njiwa na ua wamekaa hapo. Alafu yule mfalme akija ameshaweka hiyo sadaka yake, ataanza kupita kwenye ile sadaka mpaka kufika kwa yule mfalme. Akiwa anapita kwenye ile sadaka, manake ni nini? Manake anamueleza kwamba mimi nitakuwa mtii kwako, na endapo sitakuwa mtii, kama huyu ndama alivyokuwa amekatika vipande viwili, na ndivyo mimi nitakatika. Kwa anatoka huku mpaka akifika mbele kwa yule mfalme, kwa yule rais, rais anakuwa amejua kwamba huyu ni mtii. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa kitu ambacho alikifanya Ibrahim, naye aliamua kuagawa hivyo hivyo vipande viwili viwili. Ndama kipande kimoja huku, kingine huku. Kondoo huku, kingine huku. Mbuzi huku na mwingine huku. Na hawa hua na njiwa wamekaa hivi. Alafu ghafla akiwa anajiandaa kupita, kwa sababu Mungu alishamwahidi kwamba atampa ile ardhi, si ndio? Akasema, Mungu, kama hautanipa hiyo ardhi, nitapita kwenye hii sadaka. Ghafla akiwa anajiandaa kupita, ghafla kunguru akaja. Na kunguru alivyokuja wakataka kuanza kuichukua ile mizoga. Manake ni nini? Kama wakichukua ile mizoga wakaondoka nayo, ile sadaka haitatekelezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana siku ya jana nilikwambia kitu ambacho Mungu atakueleza kwa habari ya Ijumaa. Mungu akishakueleza, kutakuwa na kunguru ambao watakuja, watakueleza kwa habari ya kodi, watakueleza kwamba hey, hiyo sadaka unatoa utaishije? Maana lengo la kunguru lilikuwa ni kuchukua ile mizoga na kuondoka nayo. Kama wakichukua ile mizoga wakaondoka nayo, Ibrahimu, ile sadaka itakuwa haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho alikifanya Ibrahimu, mstari wa 11.
Mstari wa 11 unasema hivi: hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza.
You see? Hata tai walipotua juu ya hiyo mizoga, Abrahamu akawafukuza. Nisikilize kwa makini. Imagine wakati anawakatakata wale tai hawajaja, mpaka anawapanga tai ndo wanakuja. Au tai wana maana gani? Lazima kukuwa na nguvu za giza. Nisikilize kwa makini. Siku zote sadaka ambayo italeta tija kwenye maisha yako, lazima shetani atahusika. Lazima aje. Ukiona Mungu kakueleza juu ya sadaka fulani na aliyekueleza ni Mungu mwenyewe, jua kabisa shetani atakuja tu. Atakuja kueleza habari ya ada ya watoto, atakuja kueleza habari ya kodi ya nyumba, atakuja kueleza kwa habari ya namna ambavyo kutoka hapo mpaka kwenda kazini unaendaje. Atakuja kuelezea vitu vingi. Lakini kitu ambacho Ibrahimu alikifanya, aliamua kuwafukuza wale tai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea mstari wa 17 na 18.
Mstari wa 17,
Nitasoma mimi mwenyewe. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza. Nisomee mstari wa 16, 17 na 18. Nisomee.
16 inasema hivi: na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale tai wamekuja na akafanikiwa kuwafukuza wale tai, akiwa anajiandaa kupita, ghafla usingizi mzito ukampata.
Na usingizi ulimpata akiwa huku mbele. Na kuna vitu, kuna ndama, kuna mbuzi, kuna kondoo. Kwa usingizi ukampata. Alafu ghafla kuna kitu kilitokea. Mstari wa 17 sema, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi wa mwenge unaowaka ulipita katika vile vipande vya nyama. Manake ni nini? Sio Ibrahimu alipita kwenye ile nyama, ila Mungu akapita kwenye ile nyama. Akaanza kupita kuanzia kwa wale njiwa, kapita kwa yule kondoo, kapita kwa yule mbuzi, kapita na kwa mwanandama. Kitu alichokuwa anakiona, alikuwa anaona tanuru la moto likipita. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba neno ambalo nimekuambia la kwamba nitakupa hii ardhi, mimi Mungu kama sitakuja kutimiza hilo neno, na mimi Mungu nitakatika vipande vipande. Kwa Mungu akaanza kupita kuanzia kwa yule njiwa mpaka kwa yule ng'ombe. Alafu ghafla akashtuka, akasema, he, yani kumbe Mungu ananielezea kwamba mimi Mungu kama sitakuja kutimiza hili neno ambalo nimekuambia, nitakatika vipande vipande. Imagine Mungu akiingia agano na wewe, akapita katikati ya hizo sadaka zako, utakuwaje? Tufanye hiyo kesho. Ukamtolea Mungu hizo sadaka zako, na Mungu akakuahidi kabisa kwamba katika hizi sadaka ambazo umezitoa, mimi Mungu nitahakikisha ninalitimiza neno langu. Nisikilize. Ikafika kipindi wakaingia utumwani, wana wa Israeli wakaingia utumwani, wakawa chini ya Farao. Yaani naona mwanga unatoka kule nyuma unakuja huku mbele. Jesus, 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 Jesus.
Toka jana nimekuwa nikikuombea sana ili uweze kujua sadaka ambayo utaitoa kwa habari ya siku ya kesho. Na nisikilize kwa makini. Sadaka ya kesho ambayo utaitoa sio tu kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako. Kesho tudili tu na sadaka ambayo itadili na wewe, itadili na promotion yako. Tunataka sadaka ya agano ambayo ukiitoa hiyo sadaka utakuwa na agano na Mungu. Hata kama wewe hautaifaidi, ila watoto wako watakuja kuifaidi. Wakaingia utumwani wana wa Israeli. Wakiwa huko utumwani, wakiwa wanalia sana, wanamsihi Mungu. Mungu akaamua kumuinua Musa. Nisikilize kwa makini. Musa hakuinuka kwa sababu ya maombi yake yeye. Musa aliinuka kwa sababu ya maombi ya Ibrahimu. Ndio maana nakwambia kuna vitu ambavyo utavifanya hiyo siku ya kesho. Yamkini mmoja kati ya uzao wako atakuja kukifaidi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda umeniishia. Najua kuanzia jana Mungu amekuwa akisema na wewe. Leo hii hata baada ya kufundisha Mungu ataendelea kusema na wewe. Ili siku ya kesho ikifika tutaenda kuingia agano na Mungu kwa sadaka ambayo tunaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi kujuta kwenye maisha yangu. Sijawahi. Sio kwamba naomba sana, sio kwamba nasoma neno sana, lakini najua kumtumia Mungu kwenye eneo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mpaka kiwango huwa naamua kumtolea Mungu kwenye hata kama kuna ibada ya mtu mmoja, hata kama kuna ibada wawili, kwenye kila ibada kuna kiwango changu cha sadaka huwa nakitoa. Hata nikienda jumuiya ya watu wawili, kuna kiwango changu lazima nikitoe. Yaani kiwango kitaishia hapo kwenda juu, lakini hakitashuka chini. Kwa sababu najua siri zilizoko kwenye eneo la sadaka.
Na mimi waga siwezi kumpa mtu sadaka from nowhere. Lazima nijihakikishie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tu. John, funika macho yako. Tunaenda kumsihi Mungu atusaidie kwa habari ya siku ya kesho. Tutatumia kama dakika 5 hivi tumsihi Mungu. Tunatamani kesho tukafanye sadaka ya agano. Kuna mambo mengi ambayo unayapitia. Na nisikize kwa makini. Mungu aliwaambia wana Israeli, nataka fedha, nataka dhahabu, nataka shaba. Hivyo ndio vitu vikubwa alivyomwambia. Kitu ambacho Mungu atakwambia kikamate, kishikilie hicho kwanza. Kwa sababu tai watakuja tu, tai lazima waje, tai lazima waje. Kama ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, tai lazima waje. I'm telling you. Mtumishi wa Mungu ataenda kuomba ili siku ya kesho ukaje na hiyo sadaka yako nzuri yenye imani, yenye jitihada, ili ukamtolee Mungu. Funike macho tuombe.
Talk to God, mwambie kitu Mungu juu ya siku ya kesho kwa habari ya sadaka. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa ajili ya mwaliko huu ambao umetupa. Asante Mungu kwa ajili ya mwaliko huu wa baraka ambao umetupa kwa ajili ya siku ya kesho, ili tuweze kuachilia dhabihu ambazo Mungu zitabadilisha mwelekeo kwenye maisha yetu, na dhabihu ambazo Mungu zitabadilisha hatima ambazo zimeharibiwa. Siku zote Mungu wako unajifungua kwenye kila maelekezo ambayo unatoa. He Mungu le hai, ukiwa ulimpa maelekezo Ibrahim, ulimpa maelekezo Ibrahim na alikuwa juu yale yaliyoko mbele yake. Hakuwa anajua ya kwamba kuna kitu kimechelewa kwenye maisha yake, lakini lazima, lazima, lazima aachilie dhabihu ya kiagano ili hiko ambacho kimechelewa haweze kukipata, lakini kwa ajili ya mwelekeo mpya wa hatima mpya. He Mungu le hai, kama Ibrahimu asingetoa ile sadaka, siri ya taifa la Israeli kwenda utumwani angejuaje? Kama Ibrahimu asingepokea yale maelekezo, historia ya Israeli ingebadilikaje? Kama Ibrahimu asingepokea sadaka, historia ya Israeli ingetengenezwa vipi? He Mungu le hai, kuna maeneo ambayo unapima obedience yetu, na Mungu unapopima utii wetu, Mungu unapopima utii wetu, kuna thawabu ambayo unakuwa umeiandaa mbele Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. He Mungu, maandiko yanasema thawabu ambazo Mungu unatupa ni utajiri na heshima. E Mungu, nasi tunakubali kutii kwa ajili ya siku ya kesho. Tupe utayari, tupe juhudi, tupe bidii, tupe imani ya kuthubutu, tupe imani ya kuthubutu, tupe imani ya kuthubutu katika jina la Yesu Kristo. Wala wale tai wasituinulie vurugu yoyote katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Tunaenda kwa amani ya Bwana. Basi karibu tutoe sadaka zetu.